Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwa mashehe, hebu tupe dua ya mtu ambaye ufahamu wake uko mbali sana, au mtu ambaye kumbukumbu zake ziko mbali sana. Nikaona kwamba si vibaya nikatoa klipu hii kwa ajili ya watu wote ambao wamenipigia simu waliokuwa wakiomba kwamba niwape dua, ni dua gani ambayo itawasaidia kwenye kuongeza ufahamu. Kuna wanafunzi wanasoma mashule humu maskul, wanasoma high school, lakini pia kuna wanafunzi wa madrasa, lakini pia kuna kina mama, lakini pia kuna kina baba nao wanasoma katika madarasa mbalimbali, lakini ufahamu umekuwa mzito sana. Wanafunzi wa skuli umekuwa ufahamu wao mzito, wanafunzi wa madrasa ufahamu wao umekuwa mzito, hata watu wazima kumbukumbu zao zimekuwa nzito sana. Kwa hata wewe mtazamaji, insha Allah, ukijijua kama una tatizo la kuto kufahamu, basi insha Allah andamana na mimi twende sambamba kwa ajili ya kupata darasa hii na utapata faida kubwa insha Allah. Nini unatakiwa ufanye ikiwa wewe ufahamu wako ni mdogo au mtoto wako ufahamu wake ni mdogo, ufanye nini ili ufahamu wake uzidi kuwa mkubwa? Fanya hivi insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sura hii Suratu Nashrah hii kuna njia mbili namna ya kuitumia katika kuongeza ufahamu au kurudisha kumbukumbu kwa watu ambao kumbukumbu zao ziko mbali. Njia ya kwanza, chukua maji iwe katika ndoo au kwenye beseni au kwenye jagi, maji yoyote yalikuwa masafi, kisha maji yale yasomee Alam Nashrah hii mara 100. Narudia tena, njia ya kwanza, chukua maji kwenye bakuli au kwenye ndoo au kwenye beseni, kisha maji yale yasomee Alam Nashrah hii mara 100. Kisha maji yale atakuwa anakunywa na mengine atakuwa anajipaka nayo kichwani. Mtu mwenye tatizo la kutokufahamu, mtu mwenye tatizo la ufahamu au mtu mwenye tatizo la kurudisha kumbukumbu. Sawa, ukifanya hivyo tu asubuhi kila siku mara moja na usiku mara moja, kutwa mara mbili kwa muda wa siku 7. Kila siku fanya hivyo insha Allah. Kwa uwezo wa Allah ufahamu wako utakuja, utaongezeka na kumbukumbu zako zitarudi. Chukua maji yasomee Alam Nashrah mara 100, kisha maji yale pale kunywa, mengine jipake nayo, au unaweza kuogea sasa kabisa na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, Alam Nashrah hii, chukua karatasi nyeupe, white paper, kisha iandike Alam Nashrah kwa zafarani kwenye karatasi ile, kisha karatasi ile kaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale pale utakuwa unakunywa tu na mengine utakuwa unakogea, yani unajipaka katika kichwa chako kwa muda wa siku 7. Kwa uchagua moja katika njia mbili, ima uandike kwa zafarani kisha karatasi ile itie katika chombo cha maji, maji yale unakunywa na mengine unajipaka kichwani kwa muda wa siku 7, au chukua maji matupu bila zafarani, yasomee Alam Nashrah mara 100, kisha maji yale utakuwa unakunywa na mengine utakuwa unajipaka katika kichwa chako. Ikiwa huwezi, basi chukua namba zangu za WhatsApp, tutakufanyia kwa gharama nafuu insha Allah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa hiyo ndo dua ya kuongeza ufahamu na kurudisha kumbukumbu kwa watu wote ambao mlikuwa mkinipigia simu, "Shehe, tupe dua ya kurudisha kumbukumbu na kuongeza ufahamu." Basi leo clip yenu ni hapo, na insha Allah ukipata clip hii share kwa mwenzako na Mwenyezi Mungu atakubariki insha Allah. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.